Karibu sana kwenye kipindi.
Fiti fiti mazee, niko fiti, shukran sana.
Aha.
Yeah.
Chukua nafasi kwanza kuweza kujitambulisha na mistari kidogo kwanza kuweza kukaribisha mafans waweze kufeel kwenye show.
Yeah, jua ni kubaya, imba kakwaya, Cobra ni king, Bazu ni giant, tangu tena Breeder mi ni short wire. Leta zogo ndo utafinywa na rap game, nimesimama kwa daya, sembe na mala na kunde kwa daya, tabia za bahana ngo za Diana, zitafanya nifuate dini kwa science. Ni kubaya sana.
Ni kubaya kinoma sana. So Breeder, who's Breeder?
Yeah.
Kwa anayekusikiza.
So Breeder is a Kenyan rapper.
Breeder ni nani?
Breeder is a Kenyan hip hop artist. Breeder ni msee anapenda mziki sana, unajua. Tunasema tunafanya mziki wa kizazi kipya, yani unajua wa hip hop na mziki in general pia. Na Breeder ni boy moja anatoka Dago. Nimegrow Dago. Dago South.
Aha.
Nimekuwa nikifanya mziki for quite a while.
Aha.
Until sasa recently ndo ikaanza kujipa.
Aha.
Sasa hii Breeder amekuwa bazenga dadi.
Watu wakakuelewa. Big Baba.
Big Baba.
I say.
Process.
So Breeder ndio jina lako ambalo yani lilitokana na nini? Breeder LW.
So jina Breeder ni jina nilipata nikiwa high school. Niko high school huko sehemu za Iten. Sijui kama unajua huku penye watu wanakimbia sana.
Mimi najua Iten sana.
Ehe.
Iten huko sasa.
Huyo
Huko ni kwetu huko.
Kadot kila mahali ni kwao.
So nimesomea area za Iten. So nikiwa shule tulikuwa na crew ilikuwa inajiita Lyrical Wizards.
Aha. Eh.
So kwa hiyo crew tulikuwa watu watatu. Mimi nilikuwa najiita Breeder, kuna wengine wawili wenye after sasa tumemaliza shule wakuendelea na mziki. So me being that ninaendelea na mziki, nikamwona hiyo Breeder, acha niweke LW, itakuwa inanikumbusha yani mali
Aha.
Umetoka wapi?
nilianzia, unajua.
Oh, kwa hivyo ni kundi mlikuwa mnajiita Breeder.
Tunajiita LW,
Yeah.
LW.
Lyrical Wizards.
Okay. So Breeder sound mini.
So Breeder ni jina tu yani nilikam tu nayo nikiwa high school, yani nataka kusema style yangu ni a fusion of both worlds, yani the old school na the new school. Yani ukisikia hata michano zangu vile naandika mziki, yani nakupea touch ya hii new school na bado ile old school utaipata kwa hiyo Breeder.
How was it like growing up in D? Ni umesema
Dago.
Dagoretti South.
Dago. Dago, eh? Okay, how was it like?
Well, Dago ilikuwa tu fiti design the normal to life tu ya mtaani. Na kama hapo unakimbiza kimbiza mbuku kiasi, unaenda chuo, kuna matalanta, unacheza cheza futa, mko na mamorio nyote, mko na ndoto. But saa inafika pia point sasa inakuwa una have to choose, yani kile unakimbiza, yani juu unajua maisha pia inafika mahali you have to make a choice.
Very true.
Una make a decision, unaacha kufuata hii njia, unafuata hii njia ya kukimbiza ndoto zako za kufocus tu on life yako, unajua.
Yeah. Okay.
Yeah.
So what were your choices? Ulikuwa na choices kama gani na gani?
Well, choices zangu ziko tu the normal choices tu zenye zina face tu a young adult hapa Nairobi.
Ambapo ni either way.
Ambapo madre maybe uhande watu mtaani, unajua. So unachorea tu mbogi hiyo, unamwacha mimi nijifanye fala. Mimi naweza itwa fala for some time, lakini mimi ndachorea kani madre, ndachorea, napiga tu mboka safi, unajua.
You know what you're doing. Okay. So what are some of the things ambazo ulizifanya ukiwa mdogo ambazo zilikuwa za kihuni? Uhuni ambao ushaifanya, utundu ambao ushai participate in ukiwa bado na grow up udogoni na miaka ya nyuma.
Teenagehood, eh?
Yeah.
Mi sasa funny enough yani kitu ni kazi sijaisema yani, but
Yes.
Excuses.
Say it for the first time.
tulikuwa kuna hii kitu ilikuwa imeanza kukam, yani tukiwa hapo mtaani kuna tabia ya kuibaiba sana, unajua. Unaingia hapo super, mna ma shoplifting manini, unajua vitu kaa hizo. But sasa point yenye sana nilichorea mambo kayo, kuna time tumeshikwa na ilikuwa tu chini ya maji, unajua.
Shoplifting.
Kwa shoplifting. Actually the former ilikuwa the former hapa karibu na hii base inaitwa Junkie. So but after tumeshikwa, yani unajua ni hard choices juu unajua sasa zile ni vitu mnapata mali mbio mbio, unajua.
Yeah.
Lakini sasa tukachorea, tukakuja tu tukachorea. After hapo tu nikajiseparate. Alafu
Mlibambwaje? How?
What happened? How did the whole thing go? Mpaka uko na hapa leo ni ngori, itabidi leo ndio ikuwe siku ya mwisho.
Yani mlibambwaje kwa sababu kama mlikuwa mnafanya siku zote, mlikuwa mna manage vipi kuiba na kutoka bila kugunduliwa?
Unajua sasa kitu funny ni unajua ukiwa mdogo umechai ma things pale.
Kwa sababu kwa mdogo watu wanakuchukulia tu huyu hawezi.
Unatoka tu. Unajua sasa maybe nikaa alikuwa ameona se hato hii kuna vile kuna kitu inaendeleanga hapo, unaona.
Innocent.
But sasa after tumebambwa ndo tubambwa, si, I think walikuwa wametuona before. Sasa vile tukarudi ndo sasa tukadandiwa.
I see.
Kama tu ile kuchorea.
That is one thing. Another thing ambayo labda ushaifanya, uhuni mwingine ambao ushaifanya kabla uwe breeder, ukiwa bado udogoni huko. What are the things?
Dogoni.
Mtaani tu.
Crime labda, madre, manini, eh?
Sasa hapo pia kwa madre pia.
Shikisha kidogo.
Ni kama tu pia nicheze tu chini. Juu unajua saa zingine especially hii maisha ya usanii, madre unajua ni vitu za kumeza. Zinakumeza tu, unashindwa kufocus, unashindwa kuendelea mbele. So unachorea tu, unaamua tu kufocus on kitu unataka.
How did you find yourself in drugs?
Chuo tu, in as much as tulikuwa interior kiasi.
Chuo.
Yeah.
But huko pia madre zilikuwa zimefika.
Kwa hivyo ulikuwa introduced kwa drugs ukiwa bado uko high school
So
High school.
ama ni primo?
nilikuwa mless high school.
The first time ukismoke, was it weed? Yako ilikuwa ni weed ama ni nini?
Madre tu, unajua tu madre. Sitaki
Haina mbaya kuongea, bro.
ni expound.
The first time ulitake ulikuwa how old?
Kwa high school as a teenager tu.
As a teenager.
Form? Form?
As a teenager.
Form?
As a teenager.
Okay, hapo ni 13, 14, 15, 16, 19 labda.
Amekataa.
As a teenager, unajua
As a teenager.
All right.
Okay.
but sasa juu kitu poa ni pia mimi nilikuwa msema kwa curricular sana.
Oh.
Apart from studies, mimi ni msee nilikuwa nacheza futa.
Oh. Ah. Ah.
Mimi ni msee nilikuwa nacheza, nilikuwa napenda muziki. Yaani hiyo ku rap nini muziki, kujinvolve tu na mambo za muziki nini.
Aha.
So hizo ndo at least ni vitu zilini eka focus yangu kando.
Okay. The worst thing ushaifanya, the worst thing ambayo ushaifanya ukiwa uko madre yani na ukaregret kabisa. The worst thing.
Worst thing.
Consequences. Baadaye.
Worst thing.
Worst thing unakumbuka, hapa nilikuwa niko
Kwa maji mbaya. Kachoma picha mbaya.
Hiyo inachoma sana hata sizi.
Iseme tu kwa sababu unasaidia Breeder, inasaidia kuchange mtu kwa sababu wewe ni role model sahihi.
Sema tu. It's your past. Yeah, it's your past.
Uko na influence kubwa sana.
No, na feel yani si kitu naweza taka kurevisit.
So for the sake of this young person listening.
So hata for the sake of the interview, acha tu niseme tu, acha nisibonge juu ya hiyo.
No, bro, ningependa unimulikie tu taa.
Was it that bad?
How bad was it mpaka unashindwa kuiongelea?
Ni kitu tu yani personally mi pia sitaki ku try ku revisit, ni try kubongea. Si kitu na feel comfortable nikiongelea.
Ulimkosea mtu kwani?
Si kitu na feel niko comfortable nikiongelea in public.
Ulikosea mtu ama ulijikosea?
Ulikosea mtu, eh?
Ilikuwa tu inachoma tu.
Huyo mtu alikusamehea?
Ilikuwa inachoma tu, lakini
Huyo mtu alikusamehea?
ilikuwa inachoma. Mungu alinisamehea.
Mungu alikusamehea.
Na wewe mwenyewe
Na mimi nilijisamehea.
Mungu jisamehe.
Tutatafutana.
okay. Ha? Yeye mtatafutana.
That's deep, clearly.
That is deep. What, najua watu watakuwa wanajiuliza, what is it that Breeder alifanya ambao he cannot even talk about it?
Yeah. Exactly. Alifanya. He cannot even talk about it. But at least he said, with time.
Ndaziongelelea tu, niko na album inakaa, hizo ndo vitu tutakuwa na try kubonga kwa hiyo album yangu.
Okay. All right.
But I'm glad that ulifika point ukaona kwamba hizi vitu zote hazifai
Hazifai?
Yeah.
na time ina come, kwa sababu hazifai inabidi uchange. Sasa kuna mtu ambaye yuko hapo saizi anapitia the same thing, the same situation.
Yeah.
How did you overcome those madre
Especially drugs and alcohol abuse.
and now na hizo zote?
Unajua vile setting yenye mimi nime grow up nayo, niko na older brothers na naweza sema from life yao mimi nimelearn vitu mob sana. Unajua vile hao waliconquer challenges ka hizo, unajua, na nimewachukua kama examples kwa life yangu, na pia guidance tu pia za na guidance ya wase kama hao, unajua.
Inakusaidia kuweza kujua.
Imenisaidia na kufikia tu advice tu, ndio inaweza kuwa hauna wase maybe kwa circle yako hauna wase wanaweza kupea guidance, but hata tu online, unajua siku hizi yani mambo ni mingi, hata tu online unasoma tu vitu, kula pia Biblia kiasi, unajua vile kunaenda.
Unaona. Aha. So how close are you to Mungu wako?
God.
Mimi very close,
Favorite Bible verse, if there's any.
very close.
Very close.
Or favorite song ambao unajua hiyo kimo unahisi tu na I'm close to God or something. Yeah.
Mi sikiza ma gospel, sasa hivi ndo naweza shindwa kupinpoint. But kuna hii doba fulani ya wanajiita Women of Faith. Sijui inaitwa Redeemer ama nini.
My Redeemer lives, for I know.
Bas, hizo sasa, hiyo sasa ndo ngoma nikikujanga.
Locally hapa nyumbani, ngoma ya gospel ambayo unajipata ukisikiliza,
Hata labda hujui msanii nani.
Mwema ya huu nani?
Masimasika.
Masimasika.
Na siwezi.
ngoma gani unazungumzia?
Masimasika.
Mwema.
Ehe, endelea.
Ni ngoma nilikuwa nasikiza sana. Na hii ngoma pia Sauti Sol.
Yesu ni mwokozi wangu.
Yes, that song. Hiyo ngoma.
Kuliko jana.
Kuliko jana, unajua?
It's deep, eh? So there's a point you're depressed, yes?
You are depressed. Kuna Tell us about your time.
Your depression, yeah.
Kuna point pia nilikuwa depressed kiasi juu sasa ilikuwa inafika ni penye life, unajua sasa as a young adult yani unakuwa na pressure, inafika umegrow. Chuo pia sijui kwa aje aje. Unajua wewe unafanya mziki, kuzidisha ni mziki sasa ndo kitu, mziki ni stressful yani.
Sio rahisi.
Si rahisi, inafika mahali mziki unaifanya ndio, but huoni mahali inaenda, huoni mahali inaelekea, hujui, but unapenda mziki yani na roho yako yote unajua mimi nataka kuwa rapper na mimi napenda mziki. So ukikutanisha hizo vitu mbili, ile pressure tu ya msee sasa ndio umeweza kuwa mwanaume, unajua ukikutanisha hizo vitu mbili ni pressure nyingine deadly sana.
Uliconquer vipi depression? What was that probably just one thing that helped you? Because watu wengine huwa wanaenda hivyo unapata mpaka wana commit suicide.
Funny enough ni hii mziki tu ilinipea pressure, ndo mziki bado ilinitoa kwa pressure.
Aha. So you are able to overcome depression.
Iliweza tu kufuck up, iliweza tu kujipa, iliendelea tu kuifanya juu sasa ilibidi juu nilikuwa na pia ni football, ikabidi sana nime drop football nika focus on music. Yeah, so the same music career yenye nilikuwa nalilia ndio ilikuja ikanipea furaha tu.
I see. I see. That's so deep.
Deep, me?
It's so deep.
Too deep.
Kuna kijana anapitia the same thing right now. Yuko kwenye depression. You've been there, bro. Right now you are a big baba katika sanaa.
Yeah. Big baba.
What advice unaweza share na huyu kijana ambaye anapitia vitu ambavyo wewe ulipitia?
Advice yangu kwanza ni pea mse kama huyo ni first of all share. Unajua shida yangu ni sikuwa na share na watu wale wako around me. Niko na yani na suffer, I'm suffering in silence peke yangu.
Bottle up. Yes.
So share na wase wako, you have family, share. Uko na mdem ama uko na chali, share na yeye. Unajua share tu na watu uko nao, alafu jikaze tu, we jipe moyo, jua tu utaconquer. Cause kitu nililearn during your period ni the best thing, yani the best thing unaweza kuwa nayo as someone who's chasing his or her dreams ni self belief. At the end of the day inaanza na wewe, umejiaminia kiasi gani? Unaona, ukijiaminia ndo utaweza, ukiwa chini, ukianguka, when you fall you get back up, unaendelea na race. But kama hujiamini, ukifall unabaki tu hapo chini.
Deep.
So jiaminie, share, omba pia Mungu akuokolee manze. Zingine pia ni jaja tu yani, unajua.
True. Si rahisi.
But message yangu ni wase tu wajiaminie yani, wase wajitambue.
Breeder.
Yeah.
So deep.
Deep.
Breeder, tukimalizia malizia, ningependa uweze kusimulia how you made it. Breakthrough yako ili come through aje? Ulipitia so many things umeelezea. So when and how did your breakthrough come through? Ilikuwaje ukaweza kutoboa?
So naweza sema kuna time after tumefanya ile Khali Cartel ya ilikuwa Khali Cartel 3, yeah.
Na Khaligraph.
Ndo sasa hapo ndo at least watu wakanionaona wakanimesea.
Aha.
Yeah, alafu after hapo tukafanya ngoma fulani na Benzima. Benzima Ochunglo Family, huyo ni rafiki yangu sana.
Aha.
Tukafanya ngoma inaitwa Doremi. So after hapo ndo saa hiyo ikalipuka.
Aha.
After ikalipuka ndo saa mambo ikakuwa afadhali sasa.
Okay.
Yeah.
When a Khaligraph, how did you mlipatana vipi? Alikugunduaje ndio ukapata chance ya kuweza kufanya naye kazi?
Unajua sasa nikiwa underground MC tulikuwa na shows zile ma shows za kurap, za hip hop, ma cypher, ma battle hizo. Sa once in a while tulikuwa tunapatana huko. Sasa si alikuwa asha make it, yani alikuwa the biggest rapper. Tukabonga, kuna time tulipatana, ilikuwa I think ilikuwa hapa Westlands, akaniambia tutakuja kufanya kitu hapa pamoja tu. Ndo sasa Khali Cartel ika come through.
After hapo mi nikapiga tu kazi yangu, tukakuja tena tukafanya Ni Kubaya, Ni Kubaya sasa ikasumbua saa kabisa.
Aha. Kinoma sana.
Yeah.
What has changed sasa hivi ukijicompare vile ulikuwa before na sasa hivi vile uko? What has changed? Nini unaweza sema kwamba naona list nilipokuwa ni hapa na sasa hivi niko hapa?
Vitu mob zimechange, vitu mob zimechange. Kwanza jina imekuwa big, you know, number one. At least sahii naweza sema muziki yani inanilisha, unajua.
Aha.
Naweza sema nikiambia mtu hata mimi ni mwanamuziki, nashikilia hiyo jina design wewe, mimi ni artist, unaona?
Anakusoma, anakuelewa.
Mimi ni rapper, unaona? At least mambo imechange, zile life imechange tu, sina zile vikwazo zile zilikuwa hapo design ati huwezi lipa keja, huwezi hizo vitu saa hizo vitu at least zilichange.
Aha.
Pia career naweza run, naweza fanya music videos, naweza fanya what's required for an artist, naweza jibrand, naweza fanya hizo vitu zote, unajua.
Aha.
Yeah.
Okay. Hip hop ni mziki ambao watu wamezoea kwamba ni mziki ambao mara nyingi unakuwa na vitu na ushindani. Kwamba kuna huyu zaidi, huyu mkali, huyu sio mkali, mizozo, beef na vitu kama hivyo hapo. Ushajikuta kwenye hizo kurasa
Kwenye beef. Beef nilikuwa nazo nikiwa underground, nikiwa bado mimi ni msanii chipukizi.
zako zilikuwa na nani?
Watu tu siwezi anza tena kusema ati huyu huyu hapa, lakini sahii unajua sahii mentality iko sahii. Pia naweza ambia young rappers wenye wanaingia kwa game, waingie tu na mentality ya kufanya muziki ka biz. Unaona, ufanye muziki ka biashara. Once uko na hiyo mentality ya kufanya muziki ka biashara, utado what it takes for you to become a successful rap ama rap artist. Unajua? But ukikuwa na ile mentality pia ile niko unakuja juu beef na huyu beef na huyu, utapata uta waste so much time uki concentrate on vitu zani hazitakusaidia kihela, unajua? Na pia hiyo ni one of the things zenye mimi naweza sema kwa career yangu ilikuwa mistake kwangu, unajua? Niliweka so much time and effort kwa vitu kaa hizo. So unapata kuna mwaka kama moja fulani ama mbili ziliisha nikiwa bado nimefungua macho, unajua?
Na beef.
So that's my advice to young rappers wenye wanaingia kwa game sahi.
Okay.
Fikiria kama una biashara.
Okay. Are you cool with Octo sasa hivi?
Niko cool na kila mtu kwa industry.
Okay.
Kila mtu mwenye kuna career na make do yake, niko cool nao na yeye.
Aha. Hii bakora yako inamaanisha?
Hii bakora yangu sasa ni ya kuambia wasanii wasicheze na mimi.
I'm sure it has a story.
Ya kuwa discipline.
Those are time there's no.
Ni ya kuwanyosha kimistari ama kuwanyosha na fimbo yani?
Kimuziki.
I think iko na story man.
Lakini sasa ni Bazenga Daddy nikionayo sasa unajua the big baba kwa area.
Bazu bazu.
All right. Parting shot, neno la mwisho?
Parting shot, wasiojitambue, wasiweke bidii, wasiojiaminie. Mafan waendelee kusupport. Album ina come next year, early next year, details ina come.